Basi somo letu ni nchi ya makao yetu. Msomaji atusomee Yohana sura ya 14 mstari wake wa kwanza na kushuka, kutakuwa tunashuka polepole tuende kuona Mungu anataka nini hapo, ama Yesu Kristo anataka sisi tujue nini juu ya nchi ya makao yetu.
Tunasoma Yohana 11 na mstari wake wa 4 unasema, naye Yesu aliposikia alisema.
Yohana sura ya 11. Sura 14. Yohana sura ya 14 mstari wake wa 10, mstari wake wa kwanza.
Tunasoma Yohana sura ya 14 na mstari wake wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu.
Mnamwamini Mungu.
Niaminini na mimi.
Muniamini na mimi. Shia kwanza hapo.
Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Msemo huo Yesu Kristo anataka kutupatia ama kutufungua akili ya kwamba hiyo hali ya kusema tusifadhaike moyoni, yani tusiwe na manunguniko ndani yetu, yani tusiweke imani letu kwa mtu mwingine, tusiweke imani letu kwa vitu vingine. Tumwamini Mungu ambaye ni Mungu muumba, na tumwamini yeye ambaye ni mwili uliotundikwa pale msalabani. Ni vitu viwili tofauti, ni watu wawili tofauti, lakini moja. Hakujawa wawili wa Mungu wawili, hapana. Yesu kuna wakati alikuwa anaongea kama mwili na kuna wakati alikuwa anaongea kama Mungu mwenyewe mwenyewe. Wakati pale aliposema, waliposhusha ule mtu mwenye kupooza, maana wa Yesu aliingia katika nyumba fulani, watu wakazingira pale, kuna wengine walikuja na mtu mwenye kupooza, wakakosa njia ya kuingia, wakanshusha, wakatoboa dari ya juu huko juu ya nyumba huko, wakanshusha Yesu pale alipo. Yesu alipoona yule kupooza akamwambia, kijana, umesamehewa dhambi zako. Mafarisayo na waandishi wakaanza kunungunika ndani ya mioyo yao, wakaanza kusema, hii ni ajabu. Ni nani huyu awezaye kusamehe dhambi hapa duniani? Twajua ni Mungu tu ndo awezaye kufanya nini? Kusamehe dhambi hapa duniani. Yesu akasema, mfahamu kuanzia sasa ya kwamba mwana wa Adamu anao uwezo, mamlaka ya kufanya nini? Ya kumsamehe mtu dhambi hapa hapa duniani. Yaani hapo anaongelea Mungu kabisa, aliuse authority yake na kufufua na kusamehe yule kijana, na akapona, na watu wakaanza kusifu. Kwa hiyo watu wanajua awezaye kusamehe dhambi ni nani? Ni Mungu. Na ni Mungu huu Yesu Kristo ambaye alisema pale ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Sasa hapa anatuweka mwili na ile spiriti. Yaani msifadhaike, msiwekeze akili kwa mambo ya dunia mkizani labda mmeachwa. Hapana, mimi Yesu sijawaacha. Muamini Mungu, amini ile spirit iliyokuwa ndani yangu, na muamini mimi, aminini mimi mwili huu unaoona ambao nilitundikwa pale msalabani. Yaani anatuandaa katika imani lisiloyumba. Hata kama tusipomwona Yesu Kristo akitenda leo, imani letu katika Kristo lisiyumbe na lisitoke kwenda mahali pengine. Hata kama tusipoona ya kwamba nimeomba sijajibiwa ama nimejibiwa na sijavielewa, usiyumbe, maana bado Kristo angali kazi. Kwa hiyo katika imani letu ambayo tumepewa sisi wa Kristo, tumepewa imani la kumwabudu Mungu mmoja, na ili tuwe waabudu halisi na wenye imani halisi, twahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana hao ndio Bwana hata sasa anawatafuta watu wanaoabudu kama hivyo. Ndio Mungu anaowatafuta kuanzia leo na hata milele. Siku zinazokuja Mungu atakuwa na hao watu wanaotumia vitu viwili, roho na kweli, katika maabudu yote.
Kama utaimba, imba katika roho na kweli. Kama utatoa sadaka, ndio kuabudu huko. Kuabudu kuna ambatana hivyo vyote, kutoa lea Mungu sadaka. Tunapokosa kutoa Mungu sadaka, tunaenda kinyume na maabudu. Na hata Biblia inasema usije ndani ya nyumba ya Bwana wako mikono mitupu. Lakini je, hatuna hela? Tunazo hela. Mungu anaona tunazo hela. Anaona. Ile tunapanga vingine. Sasa Mungu no, tutapanga vingine. Kwa bahati mbaya wahangaikia vingine, Mungu akasema no, huko no, sikupi. Toa kwanza. Sasa Mungu anataka wale watakao abudu katika roho na kweli. Twaja ndani ya kanisa mikono mitupu. Hatuna hela, tunazo hela. Twaja ndani ya kanisa tutoe zaka, hatuna hela, tunapokea mishahara. Twaja ndani ya kanisa wambea. Hiyo sio kuabudu Mungu. Lakini Yesu Kristo katika somo msemo huu ambao umetoka kusoma, anatuingiza katika imani lisiloyumba la kubaki kuwa mwaminifu kwa Yesu Kristo peke yake. Yaani kumwaminia Yesu Kristo peke yake ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Ndio maana mstari wa pili akasema nini sasa?
Mstari wa pili akasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ndiyo.
Kama sivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sivyo, ndiyo, ningaliwaambia, maana naenda.
Amen.
Maana naenda kuandalia mahali. Lengo la Yesu Kristo kutotaka sisi ama kutopenda sisi kuyumba katika imani ni kwamba kuna mahali Yesu Kristo anataka wale wenye kuwa katika imani, kuna mahali ambako Yesu Kristo anataka awapeleke. Awapeleke wapi? Mahali ambako yeye mwenyewe anawaandalia. Yoyote anamwaminia Yesu Kristo leo na akawa anatumikia Yesu Kristo na kuaminia na kuishi katika neno na kutembea katika neno, haya mahali ambayo Kristo anayaandaa leo ni kwa ajili yako. Hiyo ni ahadi ya kupata nchi hii. Kama Kristo aliyetuumba akatuleta hapa duniani, huyo huyo Kristo aliyetuumba anatuandalia makao mbinguni, nyumbani mwa Baba yake. Yesu mwenyewe anajua ya kwamba hapa duniani si mahali petu. Kila mtu anakuja hapa duniani kwa lengo maalum. Tunatumwa duniani tuhubiri, nakuja duniani tukuze Mungu, nakuja duniani utende kazi ya Mungu na ufanye kazi nyingine ambayo si ya Injili ama si ya Mungu, lakini ni kazi nyingine Mungu alikuleta utende, lakini yote ambatane na neno. Mungu anaweza akakuita uwe dokta, lakini uwe na hofu ya Mungu katika udokta wako. Mungu anaweza akakuumba uwe nani? Uwe rais, lakini katika utawala wako uwe na nini? Uwe na hofu ya Mungu. Ndio Mungu kazi yake, ndio maana alituleta tuje tukatenda haya mapenzi yake. Yote ni mapenzi yake. Lakini tunaenda kinyume na mapenzi yake na kutoka katika imani pale ambako tunajikuta sisi ni wadokta, tunaanza kusahau Mungu. Tunaenda kinyume na Mungu. Tunajikuta tunaanza kumekuwa wabunge, wa waziri, wa governor, wa queen, wa kings. Tunajikuta tunaanza kiburi kwa sababu tunalindwa, kwa sababu tuna hela. Watu wanapotuona wanatupigia makofi sana. Tunajiinua kwa sifa hizo na kusahau kabisa ya kwamba nyumbani si hapa. Nyumbani kwetu ni mbinguni, ambako Mungu mwenyewe anatuandalia mahali pa kukaa, ambako Kristo mwenyewe anasema mimi naenda kuandalieni makao. Hiyo ni tumaini ya wale walio katika Kristo. Wale wasio katika Kristo wawekeza tumaini kwa vitu, lakini ghafla wakifa wanaviacha. Wananunua, wanawekeza vitu kwa magari, manyumba, ukifa waviacha. Tunampigia kaka yako simu, tunampigia anko wako simu, tunampigia mume wako simu, ameacha hela hizi, tufanye nini? Huyu anachukua koti 10, huyu anachukua vitenge 20, huyu anachukua dola 500, huyu anachukua dola 2000, huyu anachukua milioni yote. Hela zako zote ulizozihangaikia zikaisha kabisa, lakini wewe mwenyewe ukashuka katika shimo la moto kuzimu. Mungu atujenga imani ya kwamba Na tumaini hilo katika utendaji kazi, katika kusali, katika kuabudu, katika kuomba, ya kwamba tunakuja hapa si kupoteza muda. Tunakuja hapa kwa sababu hapo juu kuna mahali ambako Kristo wa Nazareti ametuandalia. Ona utamu wa kuona nyumba za Gold Coast. Ona utamu wa kuona nyumba za New York. Ona utamu wa kuona nyumba za Japan kule Japan. Ona utamu wa kuona nyumba na barabara za China. Ni balaa. Unachukua muda kwenye Facebook, unachukua muda kuangalia jinsi gani walivyofanya madesign, wale wa engineer walivyotengeneza mabarabara za hewani pale China. Unasema hii China ni nini? Unabaki unaangalia jinsi magari yanavyopishana pale, yanapita chini, unapanda juu, unasema hii ni akili hali ya juu, sivyo? Aliyefanya hivi ni mwanadamu kama wewe. Sasa makao ambayo yako mbinguni, kama washangaa nayo makao ya China, ya New York, ya Amerika, ya Congo, ya Australia, bado haujafika. Makao haya ambayo Kristo anaandaa hayajengwi kwa mikono ya mwanadamu. Ni makao kwanza ya milele, yenye furaha na amani, yenye kustajabisha kila wakati na kila saa. Maana mbinguni kila wakati kila kitu ni kipya. Tutoke sasa katika mtazamo wa kuabudu miungu. Tutoke sasa katika mtazamo wa kuiba. Tutoke katika mtazamo wa kupenda vitu vya dunia, kwa sababu hata tukivipenda vya dunia tutaviacha, bali tupende pale ambako tutakwenda kuishi milele yote. Ujue mbingu ni mahali ambako wewe ulitoka toka kabla hujawa hapa. So unaona ule wimbo unasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni ziliandikwa siku zilizoamriwa, sivyo? Kabla hazijawa bado, yani yalitengenezwa toka ungali mbinguni. Mama yako hajaiwe na agali kama mtoto wetu hapo. Watoto walishaandikwa mbinguni, wewe utazaa huyu na huyu na huyu, na kazi yako ina hii hali tuona Yesu Kristo tokea zamani. Kwa hiyo kwetu halisi ni mbinguni, kitu ambacho hakitaingia mbinguni, mama yangu wetu ninyi lia hapa, ni huu mwili unaouona. Huu mwili ni wa dunia, huu mwili ni wa duniani. Kwa sababu ya hiyo, huu mwili unakupeleka kupenda vya duniani, kwa sababu ni vya wa dunia, umeumbwa kwa udongo. Lakini siku utakapoingia katika mahali patakatifu ambako ni kwetu, pameandaliwa na Kristo. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, utaingia na mwili huu, utakuwa na mwili wenye utukufu wenye kuwaka kama nyota. Utakuwa Bwana wa Mungu, utakuwa taifa teule, ukuhani wa kifalme. Sisi tuliona yote haya. Mbinguni ndio kwetu, ambako Kristo anatuandalia makao na akatuhakikishia ya kwamba haya ninayoyasema ni kweli. Yasinge kuwepo haya makao, nisingeliwaambia, maana mimi si mwongo. Makao yako mbinguni. Makao yako wapi?
Mbinguni.
Haya tunayoyaona ni reception. Reception center, ambako mtu akifanya kama mtu akifanya makosa, labda wakati watu wanatoka kule Asia wanakuja na maboti, walikuwa wanawekwa kwenye kambi ya dharura ambayo ilitengenezwa pale, waje wawekwe katika hiyo kambi tena warudishwe kwao. Maana kwao ni Asia, Indonesia, Nepali, Bhutani, Buddha, huko huko ndo wanatoka. Wakija yetu tunakimbia vita, tunakimbia njaa, wanawekwa tena mabotini, wanarudishwa, sio kwao. Na sisi hapa duniani ni kama tu eneo ya reception ambayo unawekewa kwa muda fulani, ya kwamba ishi hapa tu, utaishi miaka 40 hapa, wengine miaka 30, wengine miaka 10, wengine miaka 20, wengine miaka 70 wanamaliza yote. Wengine wanapitisha 70 kwa neema ya Mungu. Lakini mwisho wa kila mwanadamu ni kufa. Jiulize, ukifa leo, Kristo akisema njoo sasa mwanangu, haya makao utayaona, huu nchi takatifu ambayo Bwana anakuandalia utaona. Unajua kitakachokuzuia kuona makao haya ni matendo ya dunia unayopenda.
Wataka pombe, wataka malaya, wataka kutoa mimba, wataka wigi, wataka uwezi na mambo machafu. Ukumbuke ya kwamba wewe ni mpitaji. Kumbuka siku hiyo wengine watalia atakapokuja Kristo. Siku hiyo wengine watacheka atakapokuja Kristo. Kuna watakaoingia na furaha nchi hiyo. Kuna watakaoshushwa mbinguni nani kuzimu siku hiyo. Okoka leo. Okoka leo. Hakuna njia nyingine itakaookoa nafsi yako tofauti na kuamini jina la Kristo wa Nazareti, Bwana na Mwokozi wako. Unajua upendo wako kwako, upendo wake kwako ulingharimu uhai, uligharimu kupigwa fimbo, kudharauliwa, kuwekwa uchi mbele za watu wake ambao aliwaumba. Yesu Mungu wako alihesabu yote si kitu, kwa sababu uokoke tu, kwa sababu uingie katika mahali hapa. Kwa lugha nyingine, Yesu hataki mtu kuwa mwenye dhambi kufa, anahuzunika sana. Mpende Kristo mchana, mpende Kristo asubuhi, mpende Kristo jioni, mpende Kristo kila wakati. Kumbuka ndiyo Mwokozi na wokovu na kimbilio lako. Kwa mwingine hutaona mwingine wa kukuokoa. Mme hata kuokoa, mke hata kuokoa, mtoto hata kuokoa. Toa tumaini kwa wote hapo. Ishi na kuweka tumaini kwa Yesu Kristo, ukaone mji huu mtakatifu. Shuka mama. Mstari wa 4. Mstari wa 4 wa pili. Wa tatu.
Mstari wa 3 kasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amen. Kristo hapendi mtu yeyote kupotea. Anahitaji kila mwanadamu katika ulimwengu huu apate kuwa karibu na yeye. Kama vile wewe mzazi tu, huwezi ukakubali mtoto wako aanze anazurura huko na kule, unalala na kuamka hujui mtoto wako yuko wapi. Lazima kuna kitu kitakuchoma ndani ya moyo wako, halafu kile kitu kitakufanya wewe kwenda kumtafuta mtoto wako. Ndivyo tulivyokuwa mbele za Kristo wa Nazareti. Na leo alituumba akatuweka katika shamba la Eden, tukaasi, tukatenda mabaya, tukawa mbali, mbali na Yesu Kristo. Lakini akaja kututafuta sisi tuliokuwa mbali, maana moyo na nafsi na akili yake mbinguni haikuwa inatulia. Hata kama mbinguni alikuwa anaabudiwa na bilioni na mabilioni wa malaika wanaowaka mwangaza, Yesu Kristo alisema hiyo yote si kitu. Nashuka nikatafute wanao, nikutafute wewe, atafute yule na yule na yule, sote sasa twende tukae mahali hapa pamoja na ye. Atarudi, ndo amesema. Sasa wakati wa kurudi kwake, anakuja kuchukua wale waliokubaliana na tabia zake, wale walioenenda katika neno lake, wale walioishi maisha matakatifu, ndiyo watakaokuja kuchukuliwa. Lakini wale wengine waliopenda anasa na mambo ya dunia, kuzimu itawakaribisha. Kwa lugha nyingine, wakati wa kuokoa roho yako na nafsi yako na kuiweka salama ni leo. Katika kutubu dhambi zako, tubu dhambi bila aibu. Tubu dhambi na kumaanisha ongea na Mungu wako kila wakati kwa eneo hii ya kutubu. Ongea na Mungu wako kila wakati kwa eneo hii ya kutubu. Maana unapokuwa unatubu wajisafisha na kujitengeneza na kujiweka tayari atakapokuja umlaki Bwana mawinguni. Anasema naenda hivi na tena nitarudi kuwachukua ninyi, hata tuache yatima. Anataka tuwe na yeye. Nitarudi kuwachukua, nende nyote, ni nyote mwende wapi? Mwende mbinguni, pale ambako nishaandaa makao, pale ambako nimewaandalia tokea misingi tokea ulimwengu wepo, mimi nikawaandalieni makao. Na kwa sababu ya hiyo, mtakapoingia katika eneo hiyo, Hamtanisikia, hamtaniomba bila kuniona. Mtakuwa pale ambako mimi nipo. Kama yuko hapo, sisi tuko hapa. Tunamwangalia Bwana wetu yule. Uinuliwe mtakatifu. Upewe sifa Bwana wangu. Maana wewe ni Mungu asiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa matendo makuu. Uinuliwa, utukuzwe. Amani na utukufu na mamlaka vinawe. Tunamwabudu na kumwinua Kristo, maana tuko pamoja na yeye katika mbingu, katika nchi ya makao yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuka mama. Mstari wa 4 hadi wa 5.
4. Nami niendako mwaijua njia.
Nami niendapo mwaijua njia.
5. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amen. Katika njia ya kuingia, katika hali ya kuingia katika nchi ya makao yetu. Kama vile alivyosema verse ya kwanza, tusifadhaike mioyoni mwetu ili tumwamini yeye na Baba, sivyo? Akasema haya yote ninaowaambia huku unapokwenda najua ya kwamba mshaelewa na mshaelewa kabisa njia yangu, njia ni nani, ni nini. Lakini kuna mwingine ambayo bado kuelewa. Kuna mwingine ambayo bado Hajaelewa huyu.
hajaelewa.
Akasema Tomaso, sisi hatujui unapokwenda. Alikuwa na Yesu Kristo miaka yote, lakini hajui anapokwenda wapi Yesu Kristo.
Haleluya. Yesu Kristo.
Sisi hatujui unapokwenda Bwana wetu. Twajuaje njia hiyo? Hiyo njia tutawezaje kuijua? Yesu akajifunua ya kwamba mimi mwenyewe unaniona hapa ndiye njia
ya uzima
na uzima. Hakuna mwingine atakaye kwenda kuingia mbinguni kwa Baba bila kupitia mimi niliye lango, mimi niliye njia. Sasa ili na sisi tuweze kuingia katika nchi ya makao yetu, imani letu linatuambia ya kwamba tumwabudu Yesu peke yake. Mwanadamu wa kuabudu mwanadamu mwenzake, mwanadamu wa kuabudu miungu mingine amekosea njia. Njia ya kuingiza mtu mbinguni ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukiabudu wa makeup na mambo ya dunia, usuperstar na kujulikana, kufanya kazi ya Mungu ili upokee pesa YouTube, unalipwa hapa hapa, lakini njia imefungwa. Njia imefanya nini? Njia imefungwa, uwezo ukaingia. Yesu akasema nini? Mstari wake wa 5.
Mstari wa 5.
Wa 6.
Mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Mimi ndimi ndiye njia, ndimi njia na kweli Na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa njia ya mimi. Tutaangalia Neno kweli ni neno takatifu ambalo latoka kwa nani?
Amen.
Kwa Yesu Kristo. Ili tuwe na uhakika ya kwamba tunaingia mbinguni, tunahitaji kweli ihubiriwe katika kanisa.
Kanisa.
Kweli ni neno, yani mimi, kwa lugha nyingine Yesu anasema mimi ni neno, yani mimi ni njia, na tena mimi ni neno
na kweli.
Na kweli. Hiyo kweli ambayo Yesu Kristo anasema hapa, mimi ni kweli. Acha nisome vizuri, naona tumechanganya hapa. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Yaani hiyo kweli hiyo ni neno. Tukiishi katika kuhubiri uongo katika kanisa, Kristo hayumo, sivyo? Tukianza miujiza ya maji keki ili tupate watu 500 wajae hapa, pesa tutapata za ajabu, Kristo hayu ya maana kweli haisemei, kweli haihubiriwi. Lakini wakati wowote unapohubiri kweli, wahubiri neno la Yesu Kristo patakatifu.
Kwa ajili ya kuhubiriwa kweli, hilo hilo kweli, hiyo hiyo neno inakupatia na uzima pia. Wewe unaosikiliza, unaambiwa Yesu Kristo anataka hivyo, unafanya vile anavyotaka. Yesu anakupatia uzima kupitia imani uliloliweka kwa kufuata ile kweli. Tusipofuata Yesu Kristo na kweli, na kumaanisha mwisho wa siku tutakula kuku za Australia, lakini tunazitapika kuzimu. Unaenda unakula umaarufu wa Australia, unaenda kuutapika kuzimu, moto. Hakikisha kweli ya neno la Kristo yakaa ndani yako kwa kufundishwa na kufundisha, kwa kusoma neno na wewe mwenyewe kujitahidi kuishi maisha matakatifu. Sasa leo tumeona njia ya kuingia katika nchi yetu ya makao yetu ni kupitia Yesu Kristo, ndiye lango, na kila amwaminie ataweza kuishi ndani ya Yesu Kristo, ataweza kuenenda na kumwona Bwana na kuwa naye pamoja, sivyo? Leo nataka nikwambie juu ya nchi ya nchi takatifu, nchi ya makao yetu ambayo Bwana amenionyesha leo. Nataka nikupatie nusu ya ushuhuda juu ya nchi hii ambako nimeuona na nikastaajabu, ambako niliuona si mara moja, nimeuona mara mbili mji huo, ambako nataka nikutoe sasa katika mtazamo wa kuishi na kupenda mambo ya dunia. Mimi nisiwe sina gari, sina nyumba, sina chochote katika ulimwengu huu. Natamani nife katika Kristo. Hicho ni kitu cha maana. Kwa maana nikifa katika Kristo, makao yangu yaandaliwa na Yesu Kristo mwenyewe. Nitakuta nyumba mbinguni, nitakuta gari mbinguni, nitakuta maisha yale niliyohitaji kuyaishi ya mpito hapa duniani, nitayakuta huko mbinguni ya milele. Siku moja nilifunguliwa mbingu, nikaanza kuona majumba marefu, magorofa city. Mimi nitasoma hapa vipande vyote, nitakuwa nasoma hapa ili tuende haraka. City. Kawa naangalia, kawa naangalia, kaona upande mmoja nyumba zinaenda wuu. Kuna watu ambao nyumba zao nilijua, niliwaona majina yao na picha zao kwenye hizo nyumba. Nilikuwa bado sijaelewa ni nyumba za hapa duniani, nyumba za wapi, lakini najua ni kwenye spirit. Kwa maana maono haweza kuonyeshwa mambo ya hapa duniani, ya mbinguni, ya kuzimu, yanayotendeka, yatakayotendeka, yaliyotendeka. Maono Mungu anaonyesha the way vile anavyotaka kufunulia mtu. Nikaona huu mji wa majumba yake mazuri ambayo siwezi nikaelezea, na ni majumba yalikuwa ni magorofa, magorofa. Sikuona nyumba ya kawaida, mimi niliona ni magorofa. Lakini kitu kingine kikanishangaza kuona mji huu. Nikaona sasa ndani ya mji huo, ndani ya nyumba hizo kuna waka moto, yani ni moto, yani nyumba zinawaka moto na wala haziungui. Zinawaka nini? Moto na wala haziungui, hazichomeki. Lakini pia acha tuangalie kwanza katika kitabu cha Obadia. Nitasoma mimi Obadia sura ya kwanza na mstari wake wa 18 anatuambia hivi: na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu, nao watawaka katikati yao na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Nyumba ya Yakobo au nyumba ya Yusufu inawakilisha watakatifu wote wanaomtumikia Mungu wetu. Nyumba ya Esau inamaanisha watu wote ambao bado kumpokea Kristo na wasiojua Kristo, makao yao ni mabubu.
Leo hatutazungumzia nyumba ya Esau, maana niliona na nyumba hizo za Wakristo wanaoishi duniani, lakini hatutaziongelea leo. Mungu akitupatia nafasi nitakwambia jinsi gani ya kuepukana na kutuomba katika usiku, kutuomba katika maisha yako yote. Nitakuonyesha nyumba zao na jinsi siku moja, sio leo ama sijui ni lini, ila tuko katika nyumba ya Israeli, nyumba ya Yakobo. Inasemekana itakuwa mwali wa moto, zitawaka moto, nyumba za watakatifu wanaompenda Yesu Kristo. Sasa katika kuona nyumba, waweza ukaona nyumba lakini ikawakilisha ni mtu katika maono, inaweza kawa hivyo na wakawa, lakini pia ukaona nyumba nyingi lakini ikawa nchi ile, lakini mimi naongelea nchi ya makao yetu ambako ni mbinguni. Sasa baada ya hapo nikaangalia, nikaona upande wangu wa kulia kuna shuka kitu kama bahari. Maana nilianza kuangalia hapa katikati hapajengwi chochote, hapana mti, hapana lolote, panashuka kama bahari. Nikashindwa kuipatia majina, niite ile rangi ambayo niliona ya bahari nini, nikaanza kulinganisha kama blue, kama white, kama nini, nikaanza kulinganisha, lakini nilikosa mfano ya kuelezea rangi ile. Baada ya hapo, acha kwanza tuangalie, soma kwanza wewe Ufunuo 15. Wewe soma hapo Ufunuo 15 tuone anatuambia nini juu ya mji huo ambao Bwana anatuandalia. Tunaandaliwa mahali pazuri. Ufunuo 15 mstari wa pili.
Ufunuo 15 na mstari wake wa pili unasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo.
Tena nikaona kitu mfano kama bahari ya kioo
iliyochangamana na moto.
Iliyochangamana na moto.
Na wale wenye kushinda.
Na wale wenye kushinda.
Watokao kwa yule mnyama.
Watokao kwa yule mnyama.
Na sanamu yake.
Na sanamu yake.
Na kwa hesabu ya jina lake.
Na kwa hesabu ya jina lake.
Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo.
Walikuwa wanasimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo.
Wenye vinubi vya Mungu.
Wenye vinubi vya Mungu. Ishi hapo. Nikaona hiyo kitu kama bahari, niseme kama bahari, mfano tunalinganisha kwa jinsi ya binadamu. Inashuka. Nikawa naangalia ghafla chini. Sasa ni kwa sababu wakati naona manyumba ilionyeshwa, so wakati ni kama vile unaona Brisbane City unaona kwa mbali, so unaona mabuilding yanasimama simama, hauwezi ukaona chini. Lakini sasa baada ya hapo nikaona sasa chini kuna mwangaza ambao siwezi nikaelezea, mwangaza wa hali ya juu ukawaka, ukafika eneo ile ambayo ni ya bahari inawaka. Sasa haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Sasa pale ambako kuna bahari ya kioo kukaanza kujitokeza majina. Jina lililojitokeza la kwanza, Mungu mkuu. Jina lililojitokeza la pili, Bwana wa mabwana. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya, tunalitukuza jina lako Bwana wa mabwana. Jina la tatu, Mfalme wa wafalme. Jina la nne nililoliona, Bwana wa majeshi. Mwangaza unawaka kwa viwango vikali na vikubwa, nchi ambao Bwana aandalia watakatifu. Kufika hapa, wahitaji kumwamini Kristo na kumaanisha, wahitaji kugeuka, kuachana na dunia. Baada ya mimi kuona hayo, Bwana wa mabwana, kumbe mji huo unazunguka kama mduara, unazunguka hivi, yani nyumba inaenda, nyumba zinaenda hivi, mzunguko mzunguko. Upande wa bahari kule kwingine nikaona nyumba zingine, mabuildings nazo zinawaka moto, na Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, mfalme wa mfalme, Bwana wa majeshi, majina yanaruka kama yana display hewani, tena napotea lingine linakuja tena hivyo.
Baada ya kuona haya mambo, nikasikia sauti ikasema na mimi, ikasema hivi: watu wangu wataishi na mimi, watafanya maskani pamoja nami. Yesu amesema hivyo. Maana pale nilipo na ninyi mfanye nini? Katika Yohana 14, najua ni mstari wake wa kwanza hadi 3, amesema haya maneno. Akasema watu wangu wataishi nami, watafanya maskani pamoja nami. Akaendelea kusema wala hawatakuwa na hamu ya jua tena, wala hawatakuwa na hamu ya mwezi na nyota, maana mimi ni nuru yao. Kwa hiyo ule mwangaza, ule moto niliouona ndani ya manyumba, ndani ya ule mji ni mwangaza kutoka kwa nani? Kwa Mungu wetu aishie mahali pa juu, Kristo Mnazareti. Nimeona na macho yangu, siandiki kwa uongo. Nimeona na macho yangu kabisa, na macho yangu mawili nashuhudia. Baada ya hayo sauti ikaendelea ikasema, hawatalia tena wala kuomboleza wala kuwa na njaa tena. Wote watakaoshinda watafurahi milele. Wote watakaoshinda ulimwengu, watakaoachana na dhambi, watakaoabudu Mungu na kumaanisha. Muwe watano katika kanisa muabudu Mungu na kumaanisha. Muwe 10 katika kanisa muabudu Mungu Yesu Kristo na kumaanisha. Mtakuwa na furaha milele na milele yote. Soma kwanza Ufunuo 21, 22 hadi 23.
Ufunuo 21
22 hadi 23. Anasema nini? Tuangalie maneno ya Yesu Kristo aliyotuambia.
Nami sikuona hekalu ndani yake.
Nami sikuona hekalu ndani yake.
Kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake.
Ndiyo hekalu lake, ndiyo. Maana sikuona ile hekalu, ndiyo.
Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu uhutia nuru na taa yake ni Mwana Kondoo.
Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, Ishia kwanza hapo. Unaona sasa maneno na mimi niliyoambiliwa, watu wangu wataishi nami, watafanya maskani pamoja nami, wala hawatakuwa na hamu ya jua tena, wala mwezi na nyota, maana mimi ni nuru yao. Ufunuo anatuambia nini?
22.
Najua 24. 22 samahani.
Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu uhutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo.
Nenda Isaya 41, 49:10. Yes, go, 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 go. Isaya 49:10.
Isaya 49:10 inasema, hawataona njaa wala hawataona kiu,
Hawataona njaa wala wataona kiu,
ari
wala hari iliyo
haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia,
haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia,
na karibu na chemchem za maji atawaongoza.
Na karibu ya chemchemu ya maji atawaongoza.
Amen.
Tunataka tuhakikishe haya maneno na kila mtu atakayesikia asione ni habari. Yamo na wote watakaomwabudu Yesu Kristo na kumaanisha.
Wote hawatalia njaa siku moja huku mbinguni, hawatailia, maana ipo. Ukisoma kwa muda wako Ufunuo 21:1 hadi 5, kwa muda wako soma, utaona yote haya. Kwa muda wako unaweza ukasoma Ufunuo 21:7, 21 21 7 kwa 27. Kwa muda wako utaona mambo yote. Sasa nikauona huo mji ukiwaka mwangaza ambao siwezi nikakuelezea. Ni mwangaza ambao macho ya mwanadamu ya kawaida hayawezi yakaangalia, mpaka Mungu mwenyewe akupatie opportunity, ruhusa, kibali ya kuyaona, ya kuona mwangaza na kuangalia. Kapita siku karibia mwezi, usizani ni ya leo haya yote nakwambia. Haya yote ni ya nyuma huko. Baada ya kupita kitu kama mwezi ama wiki tatu kama sidanganyiki, ikawa kwenye chumba changu cha maombi tena na mchana, si eti ni ndoto. Haya yote sikwambie ndoto hapa. Nikaona mbingu imefunguka angani, nikaona mtu amesimama angani. Nikaangalia, nilikuwa namuonea kwa mbali, naona mtu, lakini pia kwa ile hali ya kuangalia hivi nikashusha macho yangu chini, sivyo? Niliposhusha macho yangu, kwa maana yule mtu ambaye nilimwangalia nilimwona amedisappear hewani, sikuelewa ameenda wapi, nikataka kujua ameenda wapi, lakini bado niko katika maono. Ndio nikashusha kama kushusha macho kidogo, nikaona mji vile vile nilivyoona huu ambaye nataka kuambia, ndivyo nilivyoona katika huu mji. Nilipouona nikaona moto unatembea na kuwaka katika mji huo. Majina yale yale, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, yakawa yana display vile vile karibu na ule mto ama ile bahari. Nilipoona haya nikapatwa na usingizi direct hapo hapo. Ile hali ya mimi kupata usingizi kwenye usingizi ndo niseme sikuwa eti mimi na command, mimi kwenye usingizi nilikuwa najijua. Yaani nilikuwa natazama hivi naweza nikageuza, najijua what I'm doing. Ndio nikaona ndani ya mji huo vizuri kushinda kwenye maono ambayo niko hivi wazi. Nikaona viumbe wanatembea katika mji huu, wote wana makanzu na mavazi meupe. Wengine angani ni kama watu lakini wana mabawa wanaruka. Nikaona mji huu ni mkubwa na ni mpana, unaenda huku. Nikaja nikatoka kwenye usingizi. Baada ya mimi kutoka kwenye usingizi, nikumbuka niko kwenye chumba cha maombi mchana naomba. Baada ya kutoka kwenye usingizi, nikaona mtu ameingia ndani ya nyumba. Wakati naandika haya yote ambayo nimeyaona, akaniambia mji huo ambao umeuona umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo 21:1 hadi 2. Acha mimi nisome hapa haraka haraka. Uko hapo 21? Ufunuo 21:1 hadi mstari wa pili.
Ufunuo 21:1 hadi 2 unasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena.
Mbingu mpya Hapana nini?
Habari.
Soma vizuri.
Bahari tena.
Ndiyo.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Amen.
Amen. Na akaniambia huu mji ambao umeuona. Wakati nimetoka kwenye usingizi naona haya maono. Maana haukuwa usingizi kama unaenda kulala wa kawaida, ulikuwa wa kuchukuliwa ili uone.
Baada ya kuona nikatoka nikachukua eneo yangu simu yangu nianze nitaki kuandika yale ninayoyaona. Wakati naandika ndo mtu akaingia akaniambia, mji huu ambao umeuona umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo 21:1 hadi 2. Nikasoma hivyo hivyo nilivyosoma, nikasema kweli humo hivyo. Baada ya hapo, wakati naendelea kuandika yale mengine, akasema lakini ukitaka kuangalia tena, angalia mji huu katika kitabu cha Ezekieli. Katafuta Ezekieli 48:30 hadi 33 hadi 35.
Ezekieli
48. Ezekieli 48 30 35. Anasema nini?
Ezekieli 48 na mstari wake
wa 30 hadi 35.
wa 30 Hadi 35 unasema, na matokeo ya mji ndiyo haya. Upande wa kaskazini mihanzi 4,500 kwa kupima, na malango ya mji yatatajwa kwa majina ya kabila za Israeli. Malango matatu upande wa kaskazini, lango la Reubeni moja, lango la Yuda moja, na lango la Lawi moja, na upande wa mashariki 4,500 kwa kupima, na malango matatu, lango la Yusufu moja, lango la Benyamini moja, lango la Dani moja, na upande wa kusini 4,500 kwa kupima, na malango matatu, lango la Simeoni moja, lango la Isakari moja, lango la Zabuloni moja. Na upande wa magharibi 4,500 pamoja na malango yake matatu, lango la Gadi moja, lango la Asheri moja, na lango la Naftali moja. Kuuzunguka ni mihanzi 14,000 na majina na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa ili Bwana yupo hapa.
Amen.
Amen.
Ndo mji wenyewe ambao Ezekieli pia alionyeshwa tokea zamani, ambao na mimi nakwambia nchi ya makao yetu.
Amen.
Ni mahali ambako patakatifu kila mtu atafurahia wokovu wa Mungu wake, pale ambako tutaachana na dunia na kumwamini Yesu Kristo peke yake. No matter watu wakisema nini, weka imani kwa Yesu. No matter maisha yakipanda ama kushuka ama kikawaida, weka imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tofauti na Kristo, sisi sote tumekufa. Tofauti na nani? Na Kristo, sisi sote tunaangamia. Ndio maana akasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kumbe kweli ni mtu, uzima pia ni nani? Ni mtu ambaye ni Yesu wetu wa Nazareti tutakayemwamini. Angalia jinsi mwangaza na unaowaka katika mji huu, kwa kuona hasa wale wanaoishi humo wanafurahi milele na milele yote. Tugeuke tuachane na dhambi, kwa maana Mungu achukia dhambi. Tugeuke tuachane na vyote visivyofaa, kwa maana Mungu achukia vyote visivyofaa. Tukaishi kupitia neno lake na kuenenda katika haki na kweli yake, ndipo utakapoweza kuishi na kuweza kuuona mji huo ambao Bwana ametuandalia. Amen.
Amen.